Wachunga
Haleluya.
waliogopa kuwaona malaika walipoimba, Kristo amezaliwa, Kristo amezaliwa.
Usiku tena
Usiku mkuu takatifu ni mwana wa Mungu ametuletea neema ili tukae na salama.
ni mwana ametuletea ili Kristo.
Yesu Kristo Mwokozi, Yesu Kristo Mwokozi.
Tumekodisha kanisa la watu, wao hawasali, tunalipia kila mwaka, kila mwezi. Wenye kanisa wanakodisha, anayetaka kuabudia. Sasa huu ni mfano wa moja kwa moja wa mimi pale Toronto tumefungua kanisa. Wenye kanisa hawasali, wanakodisha, wameweka jengo la kanisa kama kitega uchumi. Idadi ya wanaomkataa Yesu imezidi kuwa kubwa mno. Kipita mitaani sasa hivi, kama mahali hapa kungewekwa ngoma au disco au kitu chochote cha kiburudani, magari ingebidi yasimame yasipite. Lakini kwa kuwa ni Injili, watu wanapita, hawaoni significance, umuhimu. Ni shida sana. Mpaka nikawa nasema Mungu atusaidie, kwa sababu hali hii imeanza kutuzidi sasa wahubiri, mpaka imebidi tuzidishe mbinu. Mbinu zingine mimi sizielewi na sijui kama zinasaidia sana, kwa sababu tangu nimeona zikitumika sijaona zikiongeza watu wengi kwenye ufalme wa Mungu. Sijaona zikiongeza. Mtu mmoja alikuja zamani kidogo Jangwani anahubiri, akasema ukileta watu 10 unapata laptop, ukileta watu 10 unapata laptop. Watu walijazana kuzoa laptop. Na baada ya mkutano huo tukawa kwenye vikao, nikasema jamani, hebu tuulizane hapa mjini tumepokea watu wangapi? Hamna yeyote. Watu walipokea laptop, hawakumpokea Yesu. Na laptop haiwezi kubadilisha maisha ya watu. Ninatoa tu kama angalizo. Ni kweli watu wanaweza kukusanyika maelfu. Katika taaluma yangu ya uinjilisti, kukusanya watu wengi sana na kuambia habari za Yesu na kila burudani, halafu baada ya hapo wasiendelee na wokovu, huo uinjilisti ni sifuri. It's not evangelism. Kipimo cha uinjilisti ni watu wangapi wanaongezeka kwenye ufalme wa Mungu. Mbinu za namna hiyo nyingi. Kuna mwingine alikuja na farasi, anapanda farasi, anaruka nayo juu. Watu walijaa kweli kuangalia sarakasi za farasi. Alafu anavizia vizia, anasema basi sikilizeni, alafu tukimaliza tena ataruka na farasi. Kwa hiyo watu wanashikiliwa na kuruka na nini? Na farasi. Huwa anaongea hivi hivi kama mwenda wazimu, alafu wengine wanasema oh, Lakini nina ukweli kabisa 100%, maana naongea biblically, siongei logically. Ikifika mahali mpaka tulete farasi ndio watu waje, uelewe hali ya ulimwengu ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Naongea na ninyi leo taratibu tu. Kuanzia kesho tutabadilisha gia. Ni mbaya. Hali ni ngumu sana. Nimesafiri safiri na nchi vingine, hali sio nzuri. Watu wamemkataa Yesu. Mambo ya Mungu sio kipaumbele. Mambo ya Mungu sio kitu cha kwanza katika maisha ya watu leo. Mambo ya mwili ndiyo yanachukua nafasi kubwa. Bahati mbaya, mpaka walio wateule, mpaka ndani ya kanisa. Ile commitment, ile hali ya kujitoa, ile hali ya kujidhabihu haipo leo. Bahati mbaya sana, hata huduma nyingi zinauzwa. Wahubiri na hasa kundi la walioinuka la waombeaji, wengi wanaombea kwa pesa, kama si pesa moja kwa moja, lakini ametengeneza vitu vinavyoitwa vina nguvu ya Mungu, ya kwamba watu wakivichukua vitawasaidia, na hivi vitu vinauzwa. Hiyo ni dalili ya Yesu kukataliwa. Nawashukuru sana waimbaji. Bwana wabariki sana. Ambwene, Mungu akubariki. Bwana, labda Mungu atatusazia nyinyi.
Amina.
Wale wenzenu wengi wana kiwango cha hela, na niliwaonya wengine wanapoanza nikwambia mtakufa wote kwenye huduma. Hawakunielewa. Ukishageuza huduma ikawa biashara, ukigeuza huduma ikawa ndiyo kitega uchumi chako, nasikitika. Yaani nawaonya, bora muache tukiwa vijana mkafanye kazi. Sasa utawafichaje? Na kuna masharti ya kuimba mpaka ufanye hivyo. Ngoja kijana wangu mmoja yuko Kenya, mnamfahamu, ni mwimbaji wa siku nyingi. Nikamwambia bwana, wewe mtoto, mnamfahamu, ana mkono mmoja hivi, sitamtaja jina lake.
Ni tayari.
Na ataniona sasa hivi. Nataka nimwite tena. Ambia bwana, wewe ukitaka uwe vizuri, kwanza usitunge nyimbo kwa kisingizio ya kwamba kizazi hiki kinataka hivi. Utakwenda na maji. Kinachotakiwa sio kizazi kinaenda hivi, inatakiwa upako. Upako ukiwepo watakuja, hata kama uimbe nyimbo gani. It's anointing, not fashion, it's anointing. Oh, unajua haitanunuliwa, acha wasinunue. Si ujumbe umefika. Ujumbe hata ukifikia mmoja aliyekusudiwa akaokoka, si umemaliza kazi?
Amina.
Kwani lazima ifikie wote? Nishangaza.
Sana. Basi nawabariki wanangu, mkazane. Na kule Dodoma Boazi, si nilikwambia? Ukiona mke wako narudia tena. Ambweni hatari, wenzenu wote wako mochwale sasa hivi, wengi sitawataja, lakini naelewa wanajaribu kujitutumua, lakini wapi, kishungi kikishanyolewa kimetoka, na kinanyolewaga bila taarifa. Samson kwani alijua kwamba Mungu kaondoka? Anasema nitajinyosha kama siku zingine, hasijue kwamba Mungu amesha. Huwa anaondoka taratibu tena kwa utulivu huyo. Kwa hiyo naomba nawashukuru sana Victory, siku nyingi sana sijaona, nimefurahi. Ninaamini kwamba mko hivyo hivyo, na niwapongeze. Nilikuwa namuuliza mzee hapo kwamba wanaimba live hawa, wakasema ndio. Nikasema ise, ndio nataka kwaya ziwe hivi, wasituletee redio. Redio tunazo mabweni nyumbani. Mkiweka rekodi ndio ni redio tunayo nyumbani. Msiletee redio hiyo, unatuachia ukimaliza tuendelee kumtukuza Bwana. Ukiwa hapa tunakutaka wewe, kwa sababu huduma inakwenda na facial expression, ule utu wako mzima tunataka tuuone. Lakini ukiimbi ukiwa unafanya iliyorekodiwa kwa kimsingi, wewe tunakuwa na watu wawili pale, tunakuangalia wewe na tunasikiliza kideo. Sasa vinachanganya. Yeye wanasema mzee amekuja kuharibu soko, na life tu kama soko liko hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Ile mahali ambapo hakuna kabisa vifaa, huna magitaa kule na chochote, huku unaweza ukafanya hivyo mara moja moja, lakini huku mjini nawashukuru sana. Maana magitaa mpaka siku hizi hayaonekani, yani ni mbonya tu. Halafu nimeona ikikatika katikati wote wanadua. Nikasema kumbe wahuni hao wanafuatisha tu nao. Lakini anayeimba live ikatike isikatike, maana hata mazoezi anafanya bila vile. Endeleeni. Hata wakiwaita zilipendwa, endeleeni. Na hilo ni jina zuri, zilipendwa, sio zilizochukiwa. Wangesema zilizochukiwa sawa. Kwa hiyo kumbe ni zinazopendwa. Amen. Ingekuwa zinazokasirikiwa sawa. Hizi zilipendwa na zinapendwa mpaka kesho. Naomba wekeni msingi. Tumechoka kusikiliza redio, viwanjani redio, majumbani redio. Tunataka tuone watu. Amina. Amen. Unajua injili inang'ata huku na huku. Inang'ata nje, inang'ata na ndani, inang'ata huku, inang'ata na mvunguni. Semeni amina. Mungu awabariki sana. Tutamuona Yesu baada ya muda mchache. Kwa sababu Yesu kuonekana hahitaji mabavu na mikiki mikiki. Yeye yupo tu. Amen. Yupo amejaa tele. Sasa naomba unisikilize, maana natamani kuombea watu kabla jua halijaondoka. Yesu alipozaliwa, kuna makundi makuu matatu yaliyompokea, na makundi haya matatu yanawakilisha dunia nzima. Kundi la kwanza, amina, ni la wachungaji. Kundi hili linawakilisha watu wa kawaida, wakulima, wafugaji wanaoishi maisha ya kawaida, lay people. Maandiko yananiambia wakati Yesu amezaliwa, malaika akaenda kondeni mahali wachungaji Wa Israel. Sikiliza, uchungaji wa kwetu na uchungaji wa Israeli ni tofauti. Hawa ni wafugaji wa kondoo, wale kondoo wa manyoya, wa kukata manyoya na kutengeneza nguo sufu za sufu. Ufugaji wa Israel ulikuwa wa tofauti. Sisi wafugaji anakaa nyuma ya mifugo na fimbo mkononi. Wafugaji wa Israel, mchungaji anakaa mbele, kondoo wanamfuata. Kwa hiyo unaposoma saa nyingine Biblia ukiwa na muktadha wa ufugaji wa Afrika huwezi kuelewa. Na mfugaji huyu alikuwa na vitu viwili mkononi mwake. Alikuwa na fimbo na gongo, anavyovitaja Daudi katika Zaburi, fimbo yako na gongo lako vyanifariji. Alikuwa na fimbo na gongo. Gongo ni mti mkubwa, nadhani unaelewa mfano wa hii gongo. Sasa hivi viwili vilikuwa na kazi. Fimbo ilikuwa ni kwa ajili ya kupiga maadui, mbwa mwitu akija au mnyama yoyote anamshughulikia kwa kutumia fimbo, sio ya kupiga kondoo. Kondoo walikuwa wanaongozwa kwa sauti. Yesu anasema kondoo wanaijua sauti ya mchungaji. Anaongea katika muktadha wa wachungaji wa Israel. Kondoo walikuwa trained. Mchungaji akisimama wanasimama, akiondoka wanaanza kuondoka. Kwa hiyo anawatangulia ili kama kuna mnyama kwa fimbo yake atamshughulikia. Gongo lilikuwa na kazi gani? Ili analokwenda nalo begani, ili gongo refu kama hili. Israeli ni jangwa na kuna mashimo mashimo. Wakati mwingine kondoo alidumbukia kwenye shimo refu sana. Anapodumbukia alichukua gongo huyu mchungaji akalichimbia nje ya shimo likaingia ndani. Halafu alikuwa na kamba ndefu, anaifunga kamba, anateremka nayo mpaka mwisho wa shimo, anambeba kondoo, anaanza kutoka. Ndiyo maana Daudi anasema gongo lako na fimbo vyako vyanifariji, vinamhakikishia usalama, vinamhakikishia ulinzi. Na Yesu anachukua nafasi hiyo. Sasa hawa ndio wachungaji, wako makondeni na silaha zao za kuchunga, wanalo gongo, wanayo fimbo. Semeni amina. Hii ndiyo Biblia. Wakashangaa, wakamuona malaika anaimba nyimbo, atukuzwe juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Wakaogopa. Kwa nini wanaogopa? Ni mambo ambayo wameyasikia tu kwenye simulizi toka Malaki mpaka hapa malaika anatokea, ni miaka 400 ya ukimya. Mungu hajasema, Mungu hajazungumza. Kwa mara ya kwanza wanasikia mambo walioyasimuliwa kama simulizi, hawajawahi kuona, wakaogopa. Malaika akawaambia, msiogope. Sikiliza sasa, anasema ninawaletea habari itakayokuwa ya furaha. Maneno machafu unamhuzunisha Mwokozi. Unapokula rushwa unamhuzunisha Mwokozi. Unapopiga mke wako unamhuzunisha Mwokozi. Mwanamke unaposhindwa kumtii mmeo unamhuzunisha Mwokozi. Leo Dunia inamhuzunisha Mwokozi, lakini jioni ya leo naomba dakika moja nimekupa, hebu rudi miaka 2000 iliyopita ukiwa umefunika macho yako, umwangalie Yesu pale msalabani akilia, amebaki peke yake, wanafunzi wote wamekimbia. Mariamu yuko pale chini anapiga piga kifua chake, na Yesu anamkabidhi Mariamu kwa binamu yake Yohana, kisha anakaa katika msalaba ule, anasema naona kiu. Wanampelekea sifongo, anajaribu, anaitema, anaiacha. Kisha saa 9 inapofika, giza likiweko tayari kuanzia saa 6, Kristo Yesu anapiga kelele, anasema imekwisha, anasema imekwisha. Yaangalie mateso ya Mwokozi. Leo nataka nikufikirishe mateso yake, mateso yake. Sielewi mtu anayemkataa Yesu kwa sababu ya pesa. Simuelewi mtu anayemkataa Yesu kwa sababu ya kuoa au kuolewa. Simuelewi mtu anayemkataa Yesu kwa sababu nyingine yoyote. Yeye amekununua. Iko nguvu, nguvu inakwenda kupita sasa. Iko nguvu. Yesu sio haya.